Bana, mambo vipi? I hope uko poa. Karibu tena kwenye chanzo chako namba moja cha habari zote moto kutoka ulimwengu wa burudani. Leo nimekuletea story kutoka pale 254 Kenya kwa majirani zetu bwana. Msanii rapa Khaligraph Jones yeye amezua taharuki kidogo baada ya kuweka ujumbe tata kwenye posti ya msanii mwenzake Bahati ambaye actually yeye ni msanii wa kuimba. Bahati aliandika ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwataka mashabiki zake waongee jambo kuhusu yeye, ikiwa ni sehemu ya kupiga stori na kupokea maoni kuelekea kumaliza mwaka 2024 na kuanza mwaka mpya wa 2025. Ujumbe wa Bahati ulisomeka kama ifuatavyo: niambie kitu ungependa nibadilishe mwaka 2025, ongea ikutoke. Bahati akaongea tena na kusisitiza kwa kapsheni yake ya posti hiyo akisema, nimewaruhusu ongeeni watoke, nasoma comment. Sasa watu waliweza kutoa maoni yao bwana, mashabiki zake walitoa komenti nzuri. Sasa baada ya Bahati kuambia watu watoe ya moyoni na waongee, watu wakaanza kutoa ya moyoni bwana. Sasa mengine yalikuwa ni mazuri, lakini mengine yalikuwa acha tukayasikie wote. Kabla hatujayasikia, nikukumbushe tu jambo la muhimu sana. Hakikisha una subscribe, una like, lakini pia una share video hii. Bila kupoteza muda, tuingie kwenye jambo letu. Rapa Khaligraph yeye, kama ambavyo unafahamu watu wa hip hop na yeye mwenyewe anajiita OG, yani kwamba always OG, hataki vitu fake fake. Yeye aliamua kumchana Bahati na kumwambia punguza umama bro. Komenti yake hii ilikuwa na utata kidogo, kwa maana umama ni sifa ya mwanamke alafu Bahati ni mwanaume. Sasa tujajua hapa Khaligraph yeye alimaanisha umama kwa namna gani, kwamba maybe ana tabia za kike au labda kuna vitu tu anazingua, maybe yeye ameamua kuviita umama. I don't know nini hapa Khaligraph alimaanisha hasa, labda mwenyewe atakapoweza kuzungumzia atakapoulizwa kuhusu hili. Lakini pia watu wengine ambao waliweza kutoa comment kwenye posti hiyo ya Bahati alikuwa ni msanii Willy Paul Msafi. Willy Paul yeye alimwambia nyoa kipara bro, anachekesha sana. Bahati ukiangalia kichwani kwake mtindo wake wa nywele ameweka virasta fulani hivi ambavyo vimemweka tu na muonekano mzuri. Sasa kumshauri yenyewe kipara sio wazo jepesi kwa kweli. Kuna watu wengine wanasema kwamba maamuzi ya kunyoa kipara yanaweza yakawa ni maamuzi magumu zaidi kuliko kujiua. Sasa bwana Willy Paul yeye anamshauri Bahati anyoe kipara. Acha tuone bwana, amesema anataka maoni na watu wametoa maoni yao. Ngoja tuone kama Bahati atayafanyia kazi. Lakini huu ulikuwa ni utani tu, kwa sababu Willy Paul ni mshikaji wake Bahati, alafu pia ukizingatia muda si mrefu sana Willy Paul na Bahati walipishana kidogo lakini waliombana misamaha na yakaisha. Willy Paul alimuomba radhi Bahati na Bahati alikunjua yakaisha. Kwa hiyo ni mwanaye huyu wanataniana, tushangai kuona hilo. Lakini pia kwenye komenti nzuri ambazo alizipata ni kutoka kwa mashabiki wake. Sasa kama huyu mmoja hapa anamwambia, you are a hero my beloved celebrity mentor and an inspiration to me in the society. Me, I would like to help you at least 3 to 5 upcoming artists to the music industry and I believe in you. I love you Bahati Kenya and our queen mother Mrs. Diana Bahati, the best couple ever, always Team Bahati. Shabiki mwingine yeye alimwandikia songwriter wako 100%, uko na talent sana but tafuta mwandishi. Sasa tafute mwandishi wa nini tena wakati songwriter wake ni umempa 100%? I don't know amekusudia nini, lakini shabiki mwingine yeye amemwandikia Mari Diana, yani kwamba amuoe mpenzi wake Diana na usimuoe kasa high schoolers, tuko shule tunataka tuochi ikiwa moto hiyo harusi please. Kama ufanyi Disemba ifanye after tumefunga shule please. Mwambie akunyoe makwapa, uendelee kufanya video na D, we like it ukiwa kwa channel. More gift for D and hit songs the flow. Yeah, nimeongea at least hivyo kitu imenitoka. Okay, mwingine anasema mimi yani kusema your favorite artist I love you to the moon and back and I will wish to meet you someday, good willing. Mara zote utakapowapa ruhusa watu wa kutoa ya moyoni, kama ambavyo Khaligraph yeye aliamua kumchana Bahati, najua hawezi kukosekana vijana wa hovyo. Vijana wa hovyo huyu yeye aliamua kumshauri Bahati kwamba badilisha bibi, tumechoka na Diana B. Huyu anamshauri Bahati abadilishe mchumba, mashabiki zake hao wanasema tumechoka. Sasa Bahati mwenyewe hajamchoka mchumba wake, wewe shabiki ukawe umemchoka. Ni vitu vya ajabu sana, lakini hatuwezi kushangaa watu wa hivi. Hayo ndo maoni ambayo Bahati amekutana nayo baada ya kuandika posti yake hiyo kwa mashabiki zake. Unaonaje wewe, imekaa positive? Je, comment zilikuwa nzuri? Khaligraph alipatia kuandika alichokiandika ama alikosea? Chochote kile unachowaza tuandikie kwenye comment, tuambie na wewe mtazamo wako. Au je, ungependa maybe mastaa wa Tanzania nao wangekuwa wanafanya hivyo kwa mashabiki zao ili watu waweze kuongea na pengine kama kuna kitu kizuri basi wawashauri, ama kama kuna vitu vibaya wamevispot basi wawaambie wasanii wao ili waweze kuvifanyia kazi kuelekea kwenye mwaka mpya ambao uko mbele yetu. Thanks kwa kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nikukumbushe tu subscribe, kuturn on notification bell, lakini pia kulike, kushare.